Dudu Baya. Dudu Baya, kwanza mimi cha kwanza salamu yangu kwanza naweza kukuambia Bwana Yesu asifiwe.
Milele amen. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina, amina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Live your life, man. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. You punch me once, I punch you triple.
Ya, mi kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nimepanga pale ninapokutana na Dudu Baya nimuulize, hivi ni kwa nini Dudu Baya alifikiria kuokoka?
No, mimi bado ni Mromani. Ila nilienda Arise and Shine kanisani, kuna vitu kati. Kwa hiyo nikaenda kanisa la Mwamposa, sio kanisa ukienda Muislamu wewe ulichokifuata baada hapo unarudi kwenye Uislamu wako, sio yale makanisa ya kilokole. Sio, umeelewa point? Kwa hiyo unaweza ukawa Mroma ukaenda pale ukaombewa ukapona ukarudi. Yeye hana yale masharti kama ya walokole. Kwa hiyo nilimtafuta, nikaenda kanisani, nikaombewa, nikapona. Ushanielewa vizuri? Nikapata baraka zote. Kwa hiyo adui hanigusi.
Kwa hiyo sasa hivi watakao niambie Dudu Baya amekuwa konki ile yenyewe kabisa.
Yaani sasa hivi niko full muziki.
Ya, leo ukizungumzia Dudu Baya unazungumzia ni mwanamuziki ambaye aliwahi kuhit sana zamani na sasa hivi pia amerudi tena kwenye game. Na tumeona hapa katikati kuna ngoma kama mbili umewahi kuachia, tumeona Pokea Simu. Why uliamua kutoa ngoma ukaamua uite Pokea Simu? Kulikuwa na issue gani hapa katikati?
Unajua sasa hivi sifanyi muziki ule wa kumtumikia shetani. Sifanyi muziki ambao unashawishi ngono. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana kuna wasanii waga wananitumia klipu zao za video. Kuta demo anacheza yuko nusu uchi, siwezi kuposti. Na ndio maana ukiangalia Instagram yangu Konki3Master, yani vitu vyote ni na posti vitu ambavyo vinamtukuza Mwenyezi Mungu. Sio, umeelewa point? Kwa hiyo sasa hivi nafanya muziki wa message. Nilitoa Mwanangu na Nizamu, nilitoa Mlikumi za Mungu, nimetoa Inuka na TID, zote namtukuza Mungu. Kwa hiyo nafanya muziki ambao ni message kwenye jamii. Lakini siwezi, kwa mfano kama Gonga Meza na Chege ni nyimbo ambayo lazima mademu angekuwa uchi uchi, wanakula mapombe badili, tukaidelete ile video. Kwa hiyo nafanya muziki ambao ni wa kumtukuza Mungu.
Na tunaona ndani mle umeweka Baba Malcolm, Nikki Mbishi. Vipi, kulikuwa na ugumu gani kufanya kazi na Nikki Mbishi na ulifikiria nini kumweka Nikki Mbishi?
No, Niki ananiheshimu sana. Wote wakina Country Boy, wakina Niki wananiheshimu, wananitaga uncle. Kwa hiyo nilipomwambia tutenzetu studio, akaja tukarekodi, nimemwambia njoo kwenye video, akaja tukamaliza. Kwa hiyo sijapata ugumu wote, sababu ananiheshimu mimi kama uncle.
Na wewe kama sasa hivi kama mtu ambaye unahudhuria kanisani sana, lakini kuna issue fulani ambayo ilitokea hapa katikati inahusu kuna mwanadada ambaye pia ni msanii aliwahi kuposti picha ambazo hazieleweki. Kwa upande wako kama mtumishi Bwana Dudu Baya, unaweza ukaizungumziaje?
Hata Adam na Eva hakuwahi kufanya mapenzi hadharani. Ukiona kuna binadamu anafanya mapenzi hadharani, huyo hana tofauti na mbwa, na ndio maana mbwa wanakazana hadharani.
Kwa hiyo yule alitaka kuharibu kabisa mambo ambayo
Ni sasa na mbwa tu huyo, kuu sijui na huyo Menina. Sasa na mbwa.
wewe una
Kama wewe unajitambua huwezi kukazana hadharani. Mbwa ndio wanakazana hadharani. Adam na Hawa waliumbwa na Mungu, hawakukazana hadharani.
upepo wa kisulisuli uliwakumba. Ya, kitu chingine Dudu Baya, wewe katika mziki wa game ya Bongo Flava tunaona kuna mtoto ambaye anasemaga wewe ni mwanao, tushawahi kuchonga naye kupiga naye interview, lakini anasema Dudu Baya humpi support kwenye mziki. Hivi ina ukweli gani?
Maswala ya watoto wangu sipendi kuongelea sana.
Wewe ni katika game ya mziki wa Bongo Flava, ni msanii gani ambaye kwa sasa hivi unamkubali zaidi?
Huwaga namkubali sana Jux.
Jux. Tunamuona Dudu Baya ni muziki wa mkongwe wa zamani, lakini siku zinavyozidi kwenda anazidi kumaintain, anazidi bado kukaa kwenye chart. Lakini tunaona kuna baadhi ya wasanii wa kitambo wakina Chid Benz, tunaona wakina Feruz wanapotea.
Wewe unaweza kuuliza ni kwa nini unazidi kukaa kwenye game?
Bila kujitambua huwezi kubadilika. Wana marafiki wale wale wa miaka ile wanavuta bangi kutwa nzima. Kwa hiyo hata muda wa mazoezi wa kuandika nyimbo hawana.
Kwa hiyo Chidi Benz anavuta bangi seti.
Unga. Sasa wewe uwe na rafiki Chidi Benz utamuvu vipi? Au uende unyamani kwa TID uweze kupata ushauri. Ndio maana hata KR alidondokea kule. Kwa hiyo if you want to be successful, you need successful people. Unahitaji watu ambao ni classic ukitaka kufanikiwa. Lakini wewe unakaa maskani, wewe washikaji wako wote hata hela ya bangi wanakuomba wewe, sasa utafanikiwa vipi?
Wasanii kama wakina Chidi Benz, wakina Feruz, wakina TID.
Ndio hicho kwamba change. Na ndio maana mimi huwezi ukanikuta na kunywa baa za Kinondoni kwa sababu nitapigana tu kila siku. Mimi nakunywa zangu ma triple seven, nakunywa zangu ma East 24, naenda my element kwa sababu nakutana classic people. Lakini wewe nenda unyamani. Wewe bora cheka.
Na kuna tumeona ni msanii ambao una perform kwenye majukwaa kama Wasafi Festival, lakini kuna tamasha jingine linaendelea la Fiesta. Vipi ukipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Fiesta?
Kumeza hiyo.
Ngumu kumeza kwa nini Dudu Baya?
Tunasubiri tarehe 9 hapa viwanja vya Posta tunakinukisha mbaya sana Wasafi Festival.
Hata DJ dau gani wewe hapana.
Sidhani kama inaweza ikatokea. Mimi sio malaya.
Neno moja kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Dudu Baya.
Nawapenda toka 99 wako na mimi. So we live your life, man. Makonki yote nawapenda kama kawaida, revolution must be done.
Konki.
We live it, man. I am Konki, Konki, Konki Master.
Bana noma sana, tisha sana mzee.